Rais mteule William Samoei Ruto atakuwa rais wa kwanza mwenye elimu ya shahada ya uzamifu humu nchini.
Naam, na kabla ya kukwea ngazi za kisiasa na kiakademia, safari yake ilianza katika kaunti za Nandi na Uasin Gishu.
Na kama anavyoripoti sasa mwanahabari wetu Brenda Wanga, rais mteule alianza safari ya elimu katika shule ya upili ya Kapsabet ambayo inajivunia kutoa marais wawili hapa nchini Kenya.
Mengi yamebadilika hapa katika shule ya upili ya Kapsabet tangu Rais mteule William Ruto akamilishe mtihani wa kidato cha sita.
William Kipchirchir Ruto Samoei. We received His Excellency the President from Wareng High School, where he actually did his A-level, O-level, and was able to join this school when he was in Index 3. We received him on 18th March 1985 to join A-level class from 5G, which then was a science class. And when he was admitted here, he was given admission number 55065, and he was actually admitted between the years of 85, 86, when he was an A-level student doing Form 5, Form 6.
Katika miaka miwili aliyokuwa hapa, alikuwa rais wa bweni la Solai, chumba nambari 5G ambacho kilipandishwa hadhi kuwa mahabara. Katika jumba ambalo lilikuwa la darasa lake la kidato cha 5G, sasa ni sehemu ya shule ya msingi inayopakana na shule hii ya upili. Kwa mujibu wa mwalimu mkuu wa shule hii, bahati ya nambari 5 inayoambatana na rais mteule huenda ilianzia hapa.
The time he was admitted in this school, it was in 1985. So there's an element of 5 there. Again, when he came, he was admitted to Form 5G at that time in 1985. Basically, again, in the dome, he slept in. Also, he slept in Cube 5. And then the admission number is 5065. So there's 5. Then there's an element again of he became the 5th president of this nation, which actually there's an element of 5. And then again, when his case was heard in court, it was actually on 5th of September.
Ni bahati hiyo hiyo ambayo wanafunzi wanaosomea katika darasa alilosomea rais mteule wanatumai pia wataipata.
I'm really proud to study in this school since it's a school which our deputy president, or let's say president-elect, studied in. And I'm really proud. Just imagining that maybe he sat here makes me even feel more prouder.
This one has also given me the inspiration to become who I want to be in future. It has inspired me that no matter where you are from, it doesn't affect what you will be in future.
Ingawa wafanyikazi wengi waliokuwepo wakati rais mteule alikuwa mwanafunzi hapa wameondoka, mzee huyu aliyemhudumia rais mtarajiwa akiwa mpishi anamkumbuka kijana huyo vyema.
Ningelikuwa nikijua ndio ningeweza kuongea naye, lakini kwa wakati huu najisikia vizuri sana kwa vile yeye amekuwa kiongozi wetu, na kusema ukweli amekuwa ni mtu mwenye bidii sana. Ingawaji kwa wakati huo watoto walikuwa wengi, hakuwa anaonekana nini, yeye alikuwa ni mtu msomi kabisa, alikuwa ni mtu ambaye ana bidii.
Mwanafunzi ambaye hatimaye alikuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya anasemekana kuwa mmakinifu katika masomo yake na katika shughuli nyingine za shule. Ruto alikuwa mwanachama wa muungano wa wanafunzi wa Kristo, kilabu ya midahalo, voliboli na tenisi. Huku mwanafunzi wa zamani wa shule hii akitarajia kuchukua hatamu za uongozi wa taifa, shule ya upili ya Kapsabet itaongeza kwenye orodha yake ya wanafunzi wa zamani jina la rais mwingine. Rais wa pili wa Kenya, marehemu Daniel Toroitich arap Moi, pia alisomea hapa. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.